Future is now.
Nandy anazidi kutuaminisha kwamba yeye na Billnass kupendana haikuwa bahati mbaya, ni mapenzi kutoka moyoni na wameshibana kweli kweli. So hii inamfanya pengine asijizuie kufanya baadhi ya vitu kwa mpenzi wake Billnass, au vipi? Na hata ukiangalia lifestyle yao kabla ya kuvishana pete, ulikuwa unaona the way ambavyo wanaishi, wako pamoja, kuposti something, I mean baadhi ya vitu na comments huko social media zilikuwa zinaashiria kabisa kwamba wawili hawa wako pamoja, though walikuwa wao wenyewe wanajaribu kukana, kuficha ficha baadhi ya vitu, lakini finally unafahamu walikuja kuvishana pete. Sasa kwa kile kinachoonekana kwamba yawezekana Nandy ni mjamzito, na hii ni kwa mujibu wa kile ambacho yeye mwenyewe amekiandika kwenye akaunti yake ya Instagram. Sasa ameweka video hii, hii ni video ya muda kidogo kama unaikumbuka Esco. Ilikuwa waliposti kitambo sana. So leo ameiweka alafu akaandika, I mean kwenye video hii inaonyesha Billnass akiwa anamchana nywele Nandy. Baada ya kuweka video hiyo Nandy kwenye akaunti yake ya Instagram akaandika where my heart belong, alafu akaweka emoji ya kopa, hashtag baby daddy hatuna baya. Sasa anachokimaanisha hapa ni kwamba sehemu ambapo moyo wake ama nyumbani kwa moyo wake, au vipi? Alafu akaweka hashtag baba mtoto hatuna baya. Sasa baba mtoto huyu ni Billnass, na hii ndo hashtag ambayo imefanya wengi waanze kutafsiri yawezekana pengine Nandy ni mjamzito, na ndio maana anamuita mchumba wake Billnass baba mtoto, au sio? Miongoni mwa watu ambao wamekuja kuweka comment hapa ni Idris. Unafahamu huyu ni mtani mkubwa sana wa Billnass. Ameandika na kuona hapo upo na Aristote mwenyewe, tunaweka sana vikao. Mtangazaji wa Clouds Mami Baby ameandika baby what, akaweka emoji za kucheka pamoja na emoji ya kama anashukuru, au sio? Belle 9 ameandika wow gentleman Billnass very nice bros. So hizi ni pongezi ambazo Belle 9 nadhani anampa Billnass kwa hiki ambacho amekiandika Nandy, kuashiria kwamba ni mjamzito, akimuita Billnass baby daddy, unaona kwamba baba mtoto.
Yeah, inawezekana pengine tayari mambo yameshapendeza, lakini pia inawezekana labda amemuita tu baba mtoto kama pengine unategemea labda baadaye kupata mtoto. Yote mawili inawezekana, lakini kwa ambacho amekiandika hapo kuna asilimia kadhaa pengine kweli tayari mambo yamekuwa mazuri, kwa sababu kama unakumbuka kuna wakati Billnass alisema Nandy alitoaga mimba yake iliharibika kipindi kile, iliharibika.
Kutoa.
So inawezekana kipindi hiki pengine mambo yamekuwa mazuri. Yeah.
Alafu kingine ambacho kina fanya watu wengine wengi ndio maana wanampongeza hapa kuamini kwamba ni kweli wamekuwa mara nyingi sana wako pamoja. So hata kama kweli ni ujauzito, inaweza sio jambo la kushangaza sana, haitawashtua wengi kwa sababu hao inaonekana wamekuwa kwenye mahusiano muda mrefu sana, though walikuwa wanaficha hapa katikati, ingawa Instagram ama social media tulikuwa tunaona kwamba hawa wawili wapo kwenye mahusiano na sivyo ambavyo walikuwa wanatuambia kwamba wao ni marafiki tu. So hii sio habari ya kuwashtua wengi sana ukizingatia kwamba muda ambao wamekuwa pamoja na vitu vingine kama hivyo. So asilimia kubwa mashabiki hapa wamekuwa wanampongeza Billnass. Lakini utakumbuka jana tumeweka story hapa na tukazungumza kile ambacho Nandy alikiongea wakati yupo live kwenye akaunti yake ya Instagram, akisema kwamba yeye na Billnass hawaishi pamoja. Though kwa kinachoonekana social media ni kama watu ambao wako pamoja mara nyingi sana, au vipi?
Yeah.
So hata hizi taarifa za ujauzito tunaweza kusema kwamba inawezekana ni habari ambazo zitakuwa ni njema kwa sababu ni mtoto, lakini unakumbuka Nandy aliongea mwenyewe kwamba hawezi kukaa na Billnass kama hajaolewa, kama ndoa haijafungwa. So wengine walitegemea pengine hata mtoto apatikane baada ya ndoa, sio? Lakini hata kama mtoto amepatikana before ndoa ni maamuzi yao wenyewe. Na kama unavyoona Nandy ameshaanza kutembeza hizi hashtag za baby daddy, obviously utapata picha kwamba kuna kiumbe ama inawezekana watu wamemuita kama unavyosema Billnass kwa sababu wanatarajia labda ipo siku atakuja kupata mtoto. So yote anaweza kuwa majibu, is either Nandy ni mjamzito ama amemuita hivi Billnass kwa sababu ni tayari ni mchumba wake. So swala la kupata mtoto ni jambo ambalo watalitafuta, watatafuta tu mtoto, au vipi? Lakini ukiangalia kwa hii caption ambayo Nandy ameiandika akisema kwamba kwa Billnass ndio sehemu ambapo moyo wake unamilikiwa, yani nyumbani ama nyumba ya moyo wa Nandy ni Billnass. Unaweza ukaelewa kwamba Nandy amekuwa akionyesha anampenda sana Billnass, na hili liko wazi.
Mara nyingi sana tunaona baadhi ya hizo moments ambazo zinaonyesha pamoja. Mbali na hapo, utafahamu kuna interview ambayo walifanya pamoja kwa Millard Ayo. Angalia the way ambao walikuwa wanaongea na Nandy, inaonekana kabisa ni mtu ambaye hana ujanja kwa Billnass, haambiliki, kashikika kashikika kweli, au sio? Akasema mpaka Nandy, amini, akasema kwamba Billnass ni mtu ambaye amemtoa ushamba, yani kamfundisha vitu vingi sana. So ni ngumu sana, though alikuja kuachana Nandy akaja kuingia kwenye mahusiano mengine na Ruge. Baada ya Ruge kuondoka nini, Nandy amerudi tena kwa Billnass. So unaona kabisa couple yao ni couple ambayo ina nguvu sana, na mimi naamini kama watafika kwenye stage ya kufunga ndoa, basi ni miongoni mwa ndoa ambazo zitakaa kwa muda mrefu ama zitadumu sana, kwa sababu tayari wameshakuwa na ule urafiki, wanajuana vizuri sana, wamepitia mengi hapa katikati, scandals na nini, lakini bado hazijaweza kuwavuruga, kuwatofautisha. So mashabiki wengi wamekuja hapa. Kwa mfano huyu ameandika kwamba mahaba wanaopendana hawatengani daima. Hongereni sana Nandy, kishikilie hicho kiumbe ambacho kipo tumboni kama ni kweli. Mwingine akaandika enjoy baby love, nakubali sana, kama Billnass kashaweka mambo basi ni habari njema sana. Mwingine akaandika yani da, juzi tu mmevishana pete, mambo leo tayari. Nawashukuru, namshukuru Mungu sana kwa nyie, couple yenu inanibariki sana. Mwingine akaandika life one big fight, hongera sana Billnass. Mwingine akaandika noma kweli, kwa hiyo unataka kutuambia kwamba ni mjamzito, basi mambo yanaenda haraka haraka, tuletee huyo anko wetu sisi tumuone. Mwingine akaandika sasa mtoto ataitwaje, kama ni wa kike ama wa kiume, basi tafuteni jina ambalo litaunganisha majina yenu yote, kwa sababu mmekuwa mnapendwa sana. So hata mtoto wenu wa kwanza jina lake likiwa likitoka kutoka kwenye majina yenu yote wawili itakuwa ina make sense. Mwingine akaandika beautiful couple, nafurahi kama kusikia kweli umepata ujauzito, ni habari kubwa sana. Mwingine ameandika you guys nawapenda sana, mpe hai Billnass na mpe hongera sana kwa kuweka mapema. Mwingine akaandika nakupenda sana Nandy, Billnass kwa hiyo ndo ashasababisha mambo, basi haina noma. Mwingine akaandika hii ni couple ambayo mimi naitakia mema sana na ni miongoni mwa couple ambazo nazikubali sana kutoka hapa Tanzania. Kiukweli kutoka moyoni, hii habari ya kumuita Billnass baby daddy imenikuna kuliko, naomba tu iwe kweli kwamba ni mjamzito au vipi? So unaona kabisa kwamba asilimia kubwa ya mashabiki hapa wanakuja kumpa hongera Billnass pamoja na Nandy. Huyu anaitwa Chris Kiru ameandika sisi kama in-laws naona Faustina ako sawa kabisa na mchumba wake. Sasa Nandy, next time wewe kuwa kinyozi wake. Unaona? Huyu ana comment kutokana na hii picha, I mean video ambayo Nandy ameiweka ikiwa inamuonesha anachanwa nywele na Billnass. Shabiki mwingine ameandika mazee, kweli Billnass yuko faster sana, ashaweka huku, basi tufanye sherehe kama vipi. Mwingine akaandika my favorite couple, nafurahi sana na hamu ya kumuona mtoto wenu. Huyu mwingine ameandika Mr and Mrs Nenga, basi yako katoto nakaje mapema baby, baby mama. Haya, mwingine akaandika ila Mange amejua kuchomoa betri. By the way, anachokisema kuhusiana na Mange jana kuna kitu alikiandika kuhusiana na couple hii ya Billnass na Nandy, na alichokuwa anaandika ni kama kumzungumzia tu Billnass kama ni mtu ambaye pengine anabebwa sana na Nandy kiuchumi. Of course unamfahamu Mange amekuwa ni mtu wa kuandika sana vitu kama hivyo kwenye akaunti yake ya Instagram. So huyu shabiki naye anaandika hapa akiconnect na kile ambacho Mange Kimambi alikiongea kuhusiana na Billnass na the African Princess Nandy.
Na mimi niongezee kitu kimoja. Unajua kuna pengine baadhi ya watu wanaweza kahisi ambacho amekiandika Nandy pengine labda itakuwa tu anatamani kupata mtoto, ana ujauzito, lakini nafahamu ni kwa jinsi gani mwanamke akiona amepata ujauzito, labda ameenda kupima amejikuta ni mjamzito, ile furaha yake na inavyokuwa inapitiliza. Kwa hiyo ukiangalia posti ya Nandy na caption jinsi ilivyo, utaelewa tu kwamba pengine kuna asilimia kubwa sana za kuwa Nandy ni mjamzito, kwa sababu unaona kabisa ameshindwa pengine kujizuia na kuliweka wazi hili swala. Kwa hiyo mimi naona kabisa kuna asilimia kubwa sana za Nandy kuwa mjamzito kwa kile ambacho ninakiona kwa wanawake wengi wanavyokuwa ni wajawazito. Taarifa ya kwanza labda ameenda amepima na kuambiwa ni mjamzito, wanakuwa na furaha kubwa sana. Kwa hiyo labda kama ni kweli ni mjamzito, of course ni yeah, of course ni kitu kizuri.
Caption ya vibe.
Wanasema ni baraka mtoto, ni baraka ukizingatia pia Nandy na Billnass wametoka mbali sana, wamepitia vitu vingi sana. Kwa hiyo naona kabisa wanazidi kuwafanya mashabiki ambao wanapenda kapo yao kuzidi kufanyeje, kupendezwa. Umeona, japo alisema kwamba hategemei pengine watakaa pamoja mpaka waje kuoana, Lakini sasa ikija issue ya ujauzito hivyo ni kawaida, tumeshuhudia watu wengi sasa kabla ya ndoa mtu anatest mitambo kabla ya ndoa anaangalia, unaona. Kwa hiyo sitashangaa nikisikia ni mjamzito, kwa sababu ni kawaida kuona before ndoa watu wanakuwa na hivyo, wanapata mtoto nini, wanabariki tu ndoa mwisho wa siku. Kwa hiyo tuombee tu, kama ni mtoto ni baraka. Yeah.
Sawa, una mtazamo gani? Share kwenye sehemu ya comments and then subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.